Mtazamaji, natumai umzima wa afya. Kaa tayari kujifunza kuainisha na kuvitambua vipengele vya uandishi wa makala ya redio. Mimi ni Ashura Mrisho. Karibu. Tizama picha hii kwa makini, kisha jaribu kuainisha vipengele vya uandishi wa makala. Mpenzi mtazamaji, kipengele cha kwanza ni anwani. Ni kweli, anwani inajumuisha jina la mmiliki wa kipindi. Kwa mfano, taasisi ya serikali ama binafsi au mtu binafsi. Pia anwani inaonyesha jina la mwandishi na mawasiliano yake, mada, uwezo anaotarajiwa kujengwa mtazamaji na malengo mahususi. Kipengele cha pili ni ufunguzi na utangulizi. Mpenzi mtazamaji, unaona vitu gani katika kipengele hiki? Sahihi. Kipengele hiki kinajumuisha wimbo wa ufunguzi wa kipindi, maamkizi na utangulizi wa mada husika. Kipengele cha tatu ni sehemu ama segments. Tizama tena picha ya makala ya redio, kisha ainisha vitu vinavyopatikana katika sehemu au segments. Ni kweli, kipengele cha sehemu kinajumuisha ufunguzi na utangulizi, kiini cha mada, SFX, BGM, wakati, tathmini na ufungaji. Mpenzi mtazamaji, kuna miziki tofauti ya utambulisho wa kipindi. Sikiliza mifano michache ili uweze kufahamu mziki wa kipindi. Mpenzi mtazamaji, kiini cha mada ni kipengele ambacho kinatoa maana ya mada, mifano, maswali au mazoezi. Kwa mfano,
Let me see the concept of health. It is a condition that enables the human body to work well.
Kipengele cha nne ni SFX. SFX ni sauti na milio tofauti inayotumika kuibua uhalisia wa hisia, kitendo na eneo. Kwa mfano, pia SFX inatumika kumvutia msikilizaji, kumsaidia kufahamu maana na kutambua mada husika. Kipengele cha tano ni mziki wa mpito ama BGM. Huu unatumika kumvutia msikilizaji, kukipa uhai kipindi na kumburudisha msikilizaji. Kwa mfano, kipengele cha sita ni tathmini na ufungaji. Kipengele hiki humuuliza msikilizaji maswali ama humpa kazi ya nyumbani, na kisha msimulizi hufunga kipindi. Kwa mfano,
Dear listener, this is the end of our program today. Please join us in the next program. Until next time, see you. Bye bye.
Mpenzi mtazamaji, kipengele cha mwisho ni wakati. Wakati huamua mwanzo na mwisho wa kipindi. Pia wakati hutumika kuwaongoza wahusika, mafundi mitambo, mwongozaji na kutoa muda maalumu kwa kila kipengele cha makala. Mpenzi mtazamaji, natumai umevifahamu vipengele vya makala ya redio. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: YouTube, Kwarara Media Education Center, Instagram, KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Mimi ni Ashura Mrisho. Bye bye.